Ni wasaa wa Spotika, mahala ambapo tunazungumza michezo, na kwa siku ya leo mimi Musa Mkwaji wananitaga mjumbe, niko mitaani kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, ambapo tunajua Simba Sports Club atakuwa kwenye uwanja wa nyumbani pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuvaana dhidi ya Young Africans kunako tarehe 19 ya mwezi huu wa Oktoba mwaka 2024. Nani ambaye ataibuka mbabe? Sasa hiki ndio ambacho nimekichukua na nimekileta mitaani kuzungumza na wadau mbalimbali, waniambie nini ambacho anakiona, kitu gani ambacho anakitarajia ambacho kitatokea pale Estadio de Lupaso kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwamba nani anaona nini na kwa sababu gani. So nikuchukua kutoka hapa tukazungumze na wadau mbalimbali kuhusiana na mchezo huo wa leo kwa uzuri kabisa, na kama hivi na kuchukua na moja kwa moja tunasogea kwenda kuzungumza na wadau. Nifuate. Kwanza mzee wangu bana, naomba uniambie kwa majina, wewe ni nani na then tuzungumze kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Kwanza wewe uniambie majina yako, alafu niambie wewe upande gani. Alafu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, kitu gani ambacho unakiona kuelekea kwenye huo mchezo?
Mimi jina langu naitwa Juma Njamasi.
Juma Njamasi.
Juma Njamasi.
Sasa kama Juma Njamasi bana, unaambiwa Oktoba 19 siku ya Jumamosi, dimba la Benjamin Mkapa kitakuwa kinapigwa pale. Hem, niambie kwa mtazamo wako wewe, kwanza ni shabiki wa timu gani na kitu gani ambacho unakitarajia siku hiyo?
Mimi shabiki wa Yanga, mwananchi.
Young Africans.
Yanga Africa.
Wenyewe watu wa Yanga naambiwa kwamba mnavimba sana.
Ala. Hatuvimbi ila tutajua tena mambo ya dabi, unaweza kavimba mwisho kapigwa.
Kwa hiyo kumbe kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kama una hofu hivi.
Hofu ipo lakini sio sana. Ninavyoona vijana wa Yanga walivyokuwa wazuri sio kama siku zote.
Kidogo.
Lakini tunajua mpira wa Yanga na Simba na uhaga unabadilika.
Kwa hiyo unatarajia mabadiliko.
Unaweza kujiamini kaingia ikakataa.
Wewe bana nakuona kama vile kweli tunasema kama kuna hofu fulani hivi ambayo unaiona kwa upande wako, labda pengine wewe kuelekea kwenye mchezo, hofu yako ni nini hasa ukitazama kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Nani ambaye pengine wewe anakupa hofu?
Anayonipa hofu sana sana huyu nani jamnani huyu, najua majina haya mageni mageni msizo kwa
Kuna kina Jean Charles Ahoua, yuko Joshua Mutale pale, Lionel Christian Ateba, wenyewe wanakuambia ni mtu ambaye anajua sana kuzichezesha nyavu.
Joseph yeye Ateba huyu ndo ananitisha sana huyu.
Ateba anakutisha.
Ananitisha sana.
Na nilisikia anasema kwamba bana Ateba hawajui mabeki wa Yanga na wala hataki kuwajua majina.
Ndo hapo kazi kazi.
Yeye anachojua ni kazi tu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.